Kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo za kaunti ambazo hivi punde zimeandikisha idadi ya juu ya maambukizi ya virusi vya korona kutokana na wananchi kukaidi masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Huku wenyeji wa kaunti ya Trans Nzoia wakizidi kuwa na hofu kutokana na kushuhudiwa kwa vifo vinavyotokana na shida za kifua, ambapo watu 18 wamefariki chini ya miezi miwili baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kulingana na afisa msimamizi wa matibabu ya umma Norbert Musundi, wakazi wanastahili kujichunga na kuzingatia masharti yaliyowekwa na serikali.
Okay, there are few reported deaths in the county, but we are always taking samples from them. And one thing I can say is that not all deaths occurring in the county are COVID related. There are other causes of deaths, and we really advise members of the public to seek health services in the health facilities.
Hali hiyo imelazimu wakfu wa Allan Chesang kujitokeza na kunyunyizia dawa kwenye sehemu zilizo na watu wengi kama vile shule, makanisa na mjini ili kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo.
Ni juhudi ya mtu mwenyewe kujaribu kabisa ku make sure that you take precautions. Unajua hii ni ugonjwa ambaye inashika mtu binafsi. We just want to encourage the members of the public that we take safe precautions. Corona is real. Wengine wanafikiria corona hakuna. Corona iko na imeua watu kadha wa kadha katika nchi hii. Just to make sure that they keep safe, maintain social distance, sanitize na tuweze kusaidiana kucombat hizi cases.
Hii mashini itatusaidia sana kufanya hiyo fumigation na itaweza kupunguza makali ya hiyo COVID-19 katika kaunti yetu. Apart from that, itatusaidia pia katika mashule zetu. Sasa hivi mnajua tumeshafungua na itatusaidia kabisa wakati watafumigate kila shule. Najua hili janga halitakuwa tena sehemu yetu.
Mpango huo wa kunyunyizia dawa chini wa wakfu wa Allan Chesang utaendelezwa katika sehemu zote za kaunti, huku Wizara ya Afya ikiwaomba wananchi kutafuta matibabu iwapo yoyote atajipata na dalili zisizo za kawaida. George Njoroge, K24, Wikendi.